Mkapa tukapige kichwani tu, au sio? Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Zipo siku nyingi za muhimu, sherehe na birthday, ila haizidi utamu wa siku ya Yanga Day, ila haizidi utamu wa siku ya Yanga Day. Siku yetu adhimu, twendeni tukaenjoy, twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu, twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Yanga tumeshusha vyuma vyote vinajua boli, Konte Asinkiko Uma Edimundi na Boeli, Afrika itasimama kulipisha jambo hili. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu, twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Celestini Ecua fullback Shabalala, Muhammad Doumbia winga ofenchi Kola, twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Sijasikia miruzi Yanga mkishangilia, makocha Romain Folz lazima wataumia, kashaiandaa dozi minuno kajisunjia. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu, twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Weka tiketi yako na itunze mfukoni, na usije peke yako, wasituwe na majirani. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Asante.
Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, kitembea sasa hivi kipishana na mwana Yanga ameshika nyundo yake, msijiulize mara mbili, jua tupo kazini. Operation gonga vichwa inaanza sasa. Operation gonga vichwa inakwenda kuanza. Si wanajizima data, hawaelewi, yaani hawakomi, si sugu wao, si sugu. Operation gonga vichwani inakwenda kuanza sasa. Kisugu si ndo sugu? Au si ndo sugu?
Wewe unapiga
Na ana upara yule.
za kichwani.
Nyewe wenyewe mnaojigojiga yule, mwambieni mdogo wako Ali kama amesema anataka dini na hicho kichwa hicho. Mgonge kile kichwa kile. Maana kakaangu yule sugu yule. Kila tukimshona haelewi. Sasa mwaka huu tunamalizana. Ni hivi T. Dubai au Dodoma. Karibuni kwa maswali. Wewe kwanza nimekupa ofa, nimwambia nani mwanzo hapa. Wewe kwa sababu wanaingia watu tofauti tofauti pale. Watu ambao wana maamuzi kwenye mataasisi tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa watu wengine ni eneo la connection. Kwa hiyo package hii tukaifanya kuwa shilingi 600,000. Tukakubaliana. Tukashuka pale kuna package ya Royal ambayo kawaida wanakaa VIP A. Tukasema hapa tufanye shilingi 300,000. Lakini wanapata jezi zao kama kawaida tatu. Wanakuja kufuatwa, wanakuwa na escort, wanakuwa vizuri kila kitu. Tufanye package hii kwa shilingi 300,000, tukakubaliana. Alafu tukapanga viingilio sasa. Bana, VIP A iwe shilingi 50,000, tukapanga VIP B iwe shilingi 30,000, tukapanga VIP C iwe shilingi 15,000, tukapanga jukwaa la machungwa liwe 10,000 na mzunguko tukapanga shilingi 3,000. Ndugu zangu, ni isivyo ajabu, yani katika hali ambayo hatujazoea. Tiketi za VIP A leo ndo tunazindua hapa press. Tiketi za VIP A zimeshakwisha. Tiketi za VIP A leo ndo tunazindua hapa. Tuliweka tu kwenye mfumo pap, tukanyamaza, tukasema tusubiri press tuzindue, tutangaze na viingilio. Ndugu zanguni, tiketi za VIP A zimeshakwisha. Kwa maana yake sasa nguvu imehamia kwenye VIP B na VIP C. Na hapa Jangwani kutoka siku ya jana, Sio kwamba watu wanakuja, watu wanamwagika kuja kupata tiketi, watu wanamwagika. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wanayanga wenzangu, tamasha hili limeshavuka level ya kuwa tamasha ni tamasha kubwa na la kihistoria. Tamasha hili linabeba pride yetu, linabeba ukubwa wetu, linabeba hadhi na thamani yetu kama Young Africans Sports Club. Hatutakiwi kusubiri siku ya mwisho tiketi ndio zimalizike. Tunatakiwa kama unavyoona nchi nyingine, ndani ya masaa 24 48 tiketi zimekwisha. Na ndiyo kampeni yetu ya mwaka huu. Tiketi zimalizike mapema. Mapema. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, kwa mfumo ambao tutaanza kuuzia tiketi leo na kesho Dar es Salaam nzima, tunawaomba ukikuta station ya Yanga ya tiketi usipite, simama, nunua tiketi. Ukipita unaweza kuijutia dakika usipate tena tiketi, sababu tiketi kabisa zitakuwa zinanunuliwa kwa mifumo mingi. Kwa hiyo the more unapoona, nunua tiketi hapo hapo, usifikirie. Tanunua tiketi kwa njia ya simu, tanunua tiketi kwenye station zetu, tanunua tiketi kwa njia ya kimtandao. Tumeboresha njia nyingi, tutakuwa nawatangazia taratibu taratibu. Kwa kuanzia kesho mtaanza kuona hayo maeneo. Lakini leo pia tiketi zimeshaanza kuwekwa, lakini maeneo mtaanza kuyaona, lakini kesho tutazindua pia hayo maeneo. Usipite, utafanya kosa kubwa sana. Hapo hapo utaona tiketi station ya Yanga, nunua. Kwa sababu tiketi zinakimbia hivi. Hii haijawahi kutokea, VIPA zikawa zimeisha kabla hazijazinduliwa. Zimeshamalizika. Wana Yanga wameonyesha kwa vitendo. Jipigieni makofi wananchi. VIPA zimemalizika. Imetupa nguvu kama viongozi na wachezaji kwamba watu wanalitaka tamasha lao mwaka huu. Hakuna story nyingine. Watu wanataka event yao. Sasa kesho kwenye uzinduzi tiketi pale pia zitamwagika. Kwa hiyo hakikisha ukitoka nyumbani, kama ni wa mzunguko, beba 5,000 yako. Uje pale upate tiketi 5,000 na kadi yako ya N-card. 5,000 na kadi yako ya N-card. Beba, njoo pale viwanja vya Zakiem. Njoo makao makuu. Tembea maeneo yote Dar es Salaam, kuta station ya Yanga, nunua tiketi mapema, muda hakuna. Watu wana hamu na tamasha lao, watu wanataka tamasha lao. Kwa hiyo nikasema taarifa hii ni wape na ni muhimu wana Yanga wakaelewa kwamba.